Ni haki yake mumpe. Sio kila linalofanyika ni baya. Rais huyu amejipambanua kuisaidia nchi ya Tanzania katika uongozi wake ninavyoona, kuipeleka Tanzania mbele. Na kiongozi yako mazuri atayafanya, lakini kuna mengine hajayafanya. Muda wa mwaka mmoja huwezi kujibu hoja zote za Watanzania. Mimi nadhani tumpe nafasi. Na mbona ni rais ambaye amejipambanua, anapenda haki, ni mama, hata ukimuona anavyoongea inawezekana mtu mwingine akamtafsiri visivyo, lakini tujue pia lugha ya Mzanzibari, eh? Wazanzibari na lugha zao, wana lafudhi zao. Kwa hiyo ukichukulia kitu in context, hilo ningeshauri, chukulia lugha in context. Kwa mimi ningependa kuishia hapo kwa maana ya mahusiano ya TLS, mahusiano ya sheria, na ni rais ambaye pia ameongeza namba ya wanawake katika nafasi za majaji. Ametoa majaji wengi wa kina mama, kuwapa nafasi kina mama kutenda haki. Mimi nadhani jambo zuri, na kina mama nadhani you should be proud kwamba yuko mama anatambua nafasi ya mama. Kwa hivyo hilo pia nampa pongezi, kwa sababu namba ya majaji inaongezeka. Inawezekana haitoshelezi, lakini namba ipo. Muda wa mwaka mmoja kwa taifa kubwa kama Tanzania huwezi ukaona impact. It's a process. Nianze kwa kusema tu kwamba mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye namuona kwamba ni rais anataka kuwaunganisha Watanzania wote. Ni rais ambaye anatambua changamoto za Watanzania na kwa kipindi chake anajitahidi moja, kuleta muungano na maafikiano mbalimbali. Hiyo ni moja. Lakini la pili, kwa sheria ambayo ndio eneo langu, yeye mwenyewe amekuwa anatamka mambo yafuatayo. Nitoe mfano. Jameni, msipeleke watu mahakamani bila ushahidi. Nyi waandishi ni washahidi. Anatamka kabisa, msipeleke watu mahakamani bila. Napenda kutoa tamko mbele yenu kwamba hili limesaidia na mimi nimewahi kuliongea na limetekelezwa sasa hivi. Ofisi ya DPP ina maelekezo na wana utaratibu sasa, hawawezi kupeleka mtu mahakamani bila kukamilika nini. Tunasema hii ni jambo zuri. Yawezekana halijatekelezwa 100%, lakini hili limeingia katika utaratibu wa kutekelezwa, na naamini kabisa sheria ya Criminal Procedure Act itakuwa imefanyiwa marekebisho kuona kwamba hakuna kupeleka kesi mahakamani kama mamlaka inayohusika haina ushahidi. Hilo ni jambo zuri na mimi nampongeza, na hilo ndio kusimamia utawala wa sheria. Lingine ambalo nakumbuka Mheshimiwa Rais ameweza kulitamka na sisi tumeweza kumuunga mkono ni swala zima la mazingira ya biashara, business environment. Ukitaka kupiga taifa lipige hatua, uwekeze ili nchi ipige hatua. Nchi yetu bado sio tajiri kivile, kwa maana ya tuna resources, natural resources, lakini capacity ya maendeleo bado iko chini. Mtu wa kawaida sidhani kama anakula mlo mara mbili au mara tatu kwa siku. Mafuta yamepanda bei. Wananchi wa kawaida hawana pesa mifukoni. Huu ni ukweli, wala sio swala kuona aibu kulisema. Sasa unapoboresha mazingira ya biashara, unapoboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza, nadhani unaanza hatua moja nzuri ya kuelekea kutatua tatizo.